Na Wakenya wanaelewa ni nani ataongoza hii Kenya kwa sasa. Hatuwezi linganisha mtu wa chungwa na mtu wa wheelbarrow. Wewe ukipatiwa chungwa na upatiwe wheelbarrow utachukua nini? Wheelbarrow ni pesa ngapi? Chungwa ni shilingi 20. Wheelbarrow ni shilingi 5,000 na kuendelea. Si namna hiyo? Sisi tumekuja kutoa shukurani kwa sababu mumesimama na UDA, mumesimama na Mami Mwega, mumesimama na Muraya, na hiyo ni heshima kuonyesha kuwa watu wa Mount Kenya tutasimama na William Samoei Ruto. Ile propaganda nyingine sisi hatuelewi.
Hapa Kenya, makamu wa rais ameangalia akasema sio katiba, akasema sio ukabila, sio hizi shida zingine, it is the what? The economy, stupid. Na akasema kwamba wakati huu tunaangalia bottom up economy, bottom up economy. Na mimi nataka niwaambie wale watu wanasema ati devolution is the only answer to the problem in this country. Mimi nawaambia kwamba devolution can only work if the bottoms up economy is implemented. Na yule mtu ambaye anaweza kuimplement bottom up approach ili aanke hii devolution vizuri, sio mwingine ni William Samoei Ruto.